بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bado tunaendelea na kitabu Khudh Aqidatuk min alkitabi was-sunnati sahiha cha Sheikh Muhammad Jamil Zainu rahimahullahu ta'ala. Kaika mlango aljihadu walwala'u walhukmu. Taja vitu vitatu: aljihad, yani jihad, walwala'u, na kumpenda mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile walhukm, na hukm. Na kila nukta Sheikh rahimahullah ta'ala ataielezea. Swali yasema: ma hukmu aljihadi fi sabilillah, hukmu ya jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jihad ni mtu kujibidisha au kufanya jitihada kwa nafsi yake. Na jihad kama alivyoelezea, aljihadu wajibun, sema jihad ni lazima, bilmali, kwa mali, wa nafs, na nafs, wal lisan, na vile vile kwa ulimi. Zote hizi zinaingia katika jihad fi sabilillah. Na ukirudi katika vitabu vya i'tiqad kama aqidatul wasitiyya au aqidatu tahawiyya na vinginevyo katika vitabu vya i'tiqad, wamelizungumza swala hili kama alivyoelezea Imam Abu Ja'far al-Tahawi rahimahullah katika kitabu chake Aqida Tahawiyya, asema wal jihadu madhin ila qiyam saa, na jihadi itakuwa ni kuendelea mpaka kiyama kisimame. Sawale ambao wenye kusema kuwa watu wanapinga jihadi hawa si wa kweli, kwa sababu jihadi imetajwa ndani ya Qur'an, imetajwa ndani ya Sunna. Vipi mtu atapinga? Kwa lugha ifahamike akukufurisha kwamba wewe kafiri, sababu jihadi iko, Allah ameitaja kwa aya nyingi sana. Sasa jihadi lazima. Lakini Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala kama alivyoelezea katika kitabu chake Zad Ma'ad, akaelezea jihad akaigawanya katika vigawanyo vinne, yani jihadu nafs, akasema yanqasimu ila arba'ati aqsam, yani imegawanyika vigawanyo vinne. Cha kwanza akasema jihadu nafs, ni mtu kupigana na nafsi yake. Hii ya kwanza ni mtu kupigana na nafsi yake. Ya pili akasema jihadu shaitan, ni mtu kupigana na shaitan, njia zote za shaitan mtu kupigana naye. Ya tatu akasema jihad ya ahli maasi, watu wenye kufanya maasi na madhambi makubwa. Alafu ya nne akasema jihad al-kuffar wal munafiqin, jihadi ya makafiri na wanafiki. Sasa hizi ni vigawanyo vinne. Alafu akasema hii ya kwanza jihadu nafsi, hii ambayo tulitaja kwanza, Akasema vile vile yanqasimu ila arba'ati aqsam, pia imegawanyika vigawanyo vinne. Hii ya kwanza kupigana nafsi pia imegawanyika vigawanyo vinne. Akasema kwanza al-ilmu, ni lazima uwe na elimu, uwe na katika jihadu nafsi lazima uwe na nini? Elimu. Pili, al-amalu, uifanyie kazi ile elimu yako. Tatu, akasema ad-da'watu, kulingania ile elimu ambayo ulifanyia kazi ukawa unalingania. Nne, akasema as-sabr, ni kuwa na kusubiri al-adha, kwa maudhi, kwa sababu ukilingania utapata madhara na utatukanwa, utafanya mambo mengi. Sasa kana mtu awe na nini? Subra. Na hii utapata katika sura al-Asr, Allah alipeka wazi, illa alladhina amanu, wale walioamini. Hapa inaingia al-ilm, wa amilu salihat, na wakatenda matendo mazuri, inaingia nini? Al-amal. Watawasau bilhaq, na wakahusiana kushikamana haq. Hii nini? Ni da'wa. Watawasau bisabr, na wakahusiana kushikamana na subra. Swali ambao wanasema kuwa mawahabi au masalafi wapinga jihadi, hatupingi. Ibn Qayyim amebainisha, nadhani imefahamika. Sasa ndo hapo sa aljihadu wajibun, ni lazima, bilmali, kwa mali, wa nafs, na kwa nafsi. Mtu anatoa mali yake fi sabilillah, anatoa nafsi yake, walisan, na vile vile zungumza. Lakini tukirudi katika ile kigawanyo cha mwisho cha kwanza, ile jihadul kuffar wal munafiqin, hii Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala akasema makafiri wao ndio jihadi yao inaenda kama kawaida, watu wanaweza kupigana na wao, yani kumwaga damu zao. Ama almunafiqin, hawa munafiq hawa hawauawi. Wajahiduhum jihadan kabira, hawa hawauawi, lakini jihadi yao nini? Bilhujja walburhan, kwa kuwatolea hoja na burhani. Inatumika Qur'an kusomea zile aya na kuwatisha na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mnafiki huwezi kumuua kwa sababu yeye mwenyewe anadai kuwa ni Muislamu na ile hali si Muislamu. Sasa yeye ni dhu wajhain, ana nyuso mbili. Lakini kinyume na leo wanaowafanya leo, mwita mtu mnafiki alafu amuua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawajua wanafiki, alikuwa hawaui, anawaacha. Kwa sababu nini? Kwa sababu achelea akiwaua, na ana haki ya kuwaua, isije maadui akasema Muhammad au watu wake. Na hawa Allah subhanahu wa ta'ala ashawaandalia adhabu, takuwa fi tarki al-asfal minan nar, chini wale makafiri kwa juu kwa chini, ile kundi ndio kwa chini. Sasa hawa wanalinganiwa. Sasa Allah aliposema ya ayuha nabii jahidil kuffara wal munafiqin, ewe mtume wapige vita makufar na munafiqin. Hii kwa wanafiki kama tulivyozungumza, bilhujjati walburhan, kwa hoja na kuwabainisha, hasa huenda ukarudi nyuma. Lakini kafiri, lakini mnafiki huwezi kumshikia panga ukamkata, sema huyu ni mnafiki, acha. Yeye anaacha vile na dhahiri yake anayodai kuwa ni Muislamu vile vile. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika sura Tauba, infiru khifafan wa thiqala. Infiru, tokeni, khifafan, hali ya kuwa nyinyi mko wepesi, wa thiqalan, au hali ya kuwa nyinyi ni wazito. Kwa sababu kuna jihadi kuna aina mbili. Siku nyingine mweza mkaenda jihadi hali ya kuwa nyinyi mjikuta mna hamu, na kuna wakati mwingine unakuwa mzito, kama vita vya Tabuk. Tabuk ilikuwa ni vita vizito sana, na ile jua ilikuwa ni kali. Sawale wanafiki wakasema sisi hatuendi kwa sababu joto ni kali. Allah akawaambia kuwa moto wa Jahannam joto lake ni kali kushinda ile mnaliona. Sasa wajahidu, napigeni jihadi, biamwalikum, kwa mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu, fi sabilillah, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sahihun rawahu Abu la ni aya iko wazi. Sasa hapa tuamrishwa tokeni hali ya kuwa ni wepesi au wazito, mpigane kwa mali zenu nafsi zenu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, jahidul mushrikin, wapigeni washirikina, bi amwalikum, kwa mali zenu, wa anfusikum, nafsi zenu, wa alsinatikum, na ndimi zenu. Sahawa na jihadi kama tulivyozungumza, pia bilisani, kuzungumza, kutoa mihadhara na darsa, kuwakandika au kuwakosoa hawa wazushi washirikina. Hii pia ni katika jihad. Bali maulama wamekhtalifiana baina kupigana na upanga na kupigana kwa elimu, ipi ndio jihadi ambayo yenye nguvu? Wengi maulama wakatanguliza kupigana kwa nini? Kwa kutumia nini? Bila hujja. Sawa, ni jihadi. Sasa mtu akitunga kitabu mathalan akiwa anawakosoa ahlul bid'a amefanya jihad, kama alivyofanya salaf rahimahumullahu ta'ala, kama Imam Ahmad katika kitabu Ar-Radd al-Jahmiyya kawa anawakosoa Jahmiyya, na maulama wengi sana wakatunga rudud za kuwakosoa ahlul bid'a wal ahwa. Pia hizi zinaingia katika nini? Jihad. Sahihun rawahu Abu Daud. Hadithi ni sahih, ipokea al-Imam Abi Daud As-Sijistani rahimahullah ta'ala. Sawa, shaka nimetaja kwa ufupi tu. Sa jihadi tuamini ipo. Sa kinyume na wale watu wa bid'a al-Khawarij. Khawarij hawa ndio wana matatizo haya kusema kuwa masalafi wapinga jihadi. Watu hawapingi jihadi, isipokuwa kama tunavyojua jihad ina masharti, na jihad ina dhawabit zake. Jihadi ina masharti na jihadi na nini ina dhawabit zake. Si watu kwenda kimkumbo mkumbo kichwa kichwa. Ndio kaona Saudia almamlaka hawapeleki jeshi lao Suria, kwa sababu kule hakuna mwelekeo. Si wanaelewa sio? Kwa sababu kila kule mali kila kundi lina kiongozi wake. Sasa tapeleka vipi? Lazima wana kiongozi mmoja. Sasa lazima jihadi kuna kiongozi. Sasa kiongozi huyu ndo anaamrisha watu. Akisema mtu fulani toka, utatoka. Imamu akisema tokeni, Mtabidi utoke, utake usitake, kwa sababu ushachaguliwa. Lakini sasa hawa huko kwetu mwenda pigana mahali ambapo hakuna kiongozi, na vita vyenyewe ni vita harbul fitna, vita vya fitna, si vya Uislamu tu. Watu wanapigania kwa ajili ya hubu riasa, kwa ajili ya vyeo na ukabila, alafu mtu anasema kuna pigana jihad. Si jihad. Ni kama mathalan tutoe mfano vile vita ambavyo vilitokea baina masahaba, huwezi kuita jihadi ile, ile harbu fitna baina Ali radhiallahu ta'ala anhu na Aisha radhiallahu ta'ala anha katika wakati al-Jamal, kafu masahaba wengi sana wakafa. Alafu kaja vita vingine wasifini baina Ali bin Abi Talib na Muawiya radhiallahu ta'ala anhu. Alafu sasa vikaja vita vingine sasa jihad na makhawarij waliopigana katika sehemu Nahrawan. Sasa hizi mbili huwezi kusema kwa huwezi kufanya, ni harbu fitna, imeingia fitna. Fitna imeingia pale. Sasa huwezi ukafanya kama huku kwetu watu wanavyofanya. Sasa sehemu kuna fitna watu wasema ni jihad. Sasa watu si bebe kimkumbo mkumbo ile. Twende utaki pepo yeye hataki. Mbona yeye ndiye? Tena mpeleka mtu kila anapopeleka mtu alafu anabunda upata. Wakati ule ilikuwa ni 50,000 kila kichwa kikienda kule 50,000 watia. Alafu jihadi gani mtu anaenda kwa miaka miwili mitatu, akirudi hapa kwa mtu thari au amekuwa mtu dhumali, mtu na pesa. Tuwajua wengi wanakwenda kule sasa hivi wafungua ma petrol station mafuta, hata mtu aswali tawasema ni mujahid. Sasa nikawa wanaposema ulama, anta tujahid ila sabili shaitan, wapigana jihadi katika njia ya shaitani, lakini si njia ya Allah. Kwa sababu haiwezekani kwa wewe unasema unapigana jihad alafu unaenda katika nchi za Waislamu alafu unatangaza jihad. Jihad gani? Yaani mtu akasema nchi za Kiislamu ndio tutakana tuzianze mwanzo, wakawa wanashughulika na Waislamu, nchi za makafiri wakawa wanaziacha. Na hivi ndio alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu makhawarij, yaktuluna ahli milla au ahli almilla wa yatrukuna ahli al-awthan, yani makhawarij watakuwa na uo Waislamu na kuwaacha makafiri. Ndio na vile alivyo nchi za Kiislamu watangaza kuna jihad, alafu nchi za makafiri wameziacha kabisa, na bali wanazikufurisha nchi za Kiislamu kama Usama bin Laden kakufurisha nchi za Kiislamu, akasema Saudia makafiri, na mwenye kuhukumu Saudia naye kafiri, na wale wenye kuhukumiwa nao pia makafiri, kwa sababu waridhia kubakia pale. Ziko sautia yake azungumza mwenyewe kwa kufurisha, akasema Waislamu ni sisi ambao tuko sehemu ya Taliban, sisi ndio Waislamu, hao wengine wote makafiri. Na wakati Ibn Baz kwa hai, Ibn Baz, Ibn Uthaymeen kafiri, ambakisha nani? Sio wale walikuwa makafiri. Sheikh Abdullah Bukhari wafaqullah asema mimi namjua huyu bwana shakhsiyan, namjua. Asema ni jahil, mru'un tafi, jinga kabisa. Asema la yastati an yashrah usul thalatha, atahadda. Asema haezi kufundisha usulu thalatha, natoa challenge, haezi kufundisha usulu thalatha. Leo watu wasema mujahid jahil. Sheikh Yahya An-Najmi asema Bin Laden shaitan khabith shaitan khabith shaitan khabith, na yeyote mwenye kumtetea fa huwa khariji mithlu. Haya maneno yao sisi tunukuu, tunukuu maneno ya maulama, na huyu bwana ni tashari kubwa sana kwa ulama. Sasa imekuwa Saudia sasa kule kutajwa jina lake ni jambo la kawaida, fanywa radi sasa kutahadharisha watu. Na huyu bwana aliathirika na Sayyid Qutb, ndio alikuwa shekhe wake. Sema hizi fikra zote mimi nilizipata kwa huyu bwana. Sasa leo watu kama wale, ukaona mtu anaweka nyumbani kwake picha ya yule, sema huyu ndio fulani nini babu.
Hawa watu matatizo, hawa na mambo mengi sana wameyafanya, lakini Waislamu wakiambiwa watu wana hamasa, kama alivyosema Sheikh Abu Hashim wafaqahullah, leo tungekuwa na hamasa tungekuwa tujazana msikitini tusome da'watu salafia, ile hamasa tungekuwa tusoma. Kina hamasa hili la povu la mkojo unavyosema, sio inawezekana. Huwezi kuchanganya kinyesi na halua, haiwezekani, na huwezi kula. Haya maneno ndio hivyo, huwezi. Sasa hawa wako matatizo. Hivi vitu ni lazima watu wajue, kwa sababu hawa watu wametuletea shari, shari kubwa sana. Leo imefanya Waislamu kuja dhiki ni hawa. Angalia Ali bin Abi Talib ameuawa na wao, Uthman wao, na Uislamu sana umezoroteka kupitia hawa. Hawa unaoona sasa ni watu hatari sana. Na vile vile hawa watu ndio wanatumiwa na nchi za kikafiri. Sababu hawa ni kama chambo shaekwa kwa nchi za kikafiri. Nchi za kikafiri ndio wanatumia hawa. Ndio kaona ukipata nchi jirani wakaitwa jina lile. Nigeria kule Boko Haram, wale kule Islamic State, kila mahali ni wote. Na lengo lao nini? Wameletwa ili kuja kupambana na masalafi, ndio lengo lao. Hata kuna moja katika documentary niliona, moja katika wao wazungu kutoka sehemu ya Amerika asema, mimi siogopi makundi yote ya Kiislamu yanayotoka sasa. Haya makundi yote mimi yanisumbue, yote yanisumbue, lakini watu ambao nawaogopa ni hawa masalafi. Hawa ndio watu ambao nawaogopa sana, kwa sababu hawa watu wanafuata Qur'ani na Sunna kama walivyofahamu sawa. Hawa ndio wataki, huwezi kuwanunua. Ni watu ambao hawataki dunia. Ama hawa waliobakia sisi ndio tuliwatengeneza. Na Ikhwan Muflisin, Islamic Brotherhood ndio kikundi chao kikubwa. Hichi ndio kimezaa haya makundi yote. Yaani kinzaa makundi yote. Sahawa ndio wakaleta ugonjwa huu ambapo kwa umma kaingia kwa umma. Hii ni nukta kidogo kugusia hawa, yani lazima kidogo tuwagusie ili mtu asije katatizwa na matatizo yao. Na Sheikh Muhammad Umar Salim Bazmul wafaqahu Allah akatunga risala mjeledi miwili kuwaelezea makhawarij, mjeledi miwili kuelezea makhawarij na shubha zao 60 na kuzijibisha. Naam. Sasa kwa ufupi, sasa jihadi ipo, lakini kama tumezungumza ina masharti na vile vile ina dhawabit zake. Na hapa ni Sheikh tu anazungumza tu kwa ufupi. Sasa tunaje tuingie ndani, tupata nafasi inshallah tutakuja zungumza. Nadhani katika Sharh Sunna ishatajwa, Tani mmepitia. Nukta nyingine, ma huwa alwala'u? Nini alwala? Alwala'u, alwala maana yake nini? Asema huwa alhubbu wan-nusratu, ni mtu kupenda na kunusuru. Sasa nini huwa nini? Alwala. Alwala ni mtu kupenda na kunusuru. Hii ndio nini katika alwala. Sasa inatakikaniwa kwa Muislamu awe na alwala na watu wa tauhid, awapende watu wa tauhid, awapende masalafi, awapende ahli sunna. Walbara ni kinyume chake, kuwachukia, kuchukia na kutomnusuru mtu. Safa alwala Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wal mu'minuna, na waumini wa kiume, Allah, wal mu'minat, na waumini wa kike, ba'dhum awliya'u ba'd, baadhi yao na baadhi ni vipenzi na wanapendana. Hii ni waumini. Haitakani kwa Muislamu uwe na mwenzako alafu unamfanyia khiana, jambo ambalo si zuri. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almu'minu, mu'mini, lilmu'min, kwa muumini mwenzake, kalbunyan, ni kana mfano wa jengo, yashuddu ba'dahu ba'dha, yani linatilia nguvu baadhi yake kwa baadhi. Ukiangalia yule mjenzi, albannau, yule mjenzi yule anayojenga, kimwona na yashuddu ba'dahu ba'dha, achukua hile kana ile ile, ndio vile vile muumini. Katika baadhi ya riwaya kuja muumini ni kioo cha muumini mwenzake. Sasa haitakani watu kupata shamata al-a'da, maadui kuwafurahisha. Ikiwa nyinyi mna mzozo wenu, msipeleke ule mzozo mpaka maadui wakaupata. Tuelewana? Mzozo na kuwasiwa mpaka maadui, yani siri zenu wanazipeleka kwa ahlul bid'a wal ahwa. Kuelezea hili ni jambo ambalo si zuri. Rawahu Muslim, hadithi amepokea al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Sahihi alwala. Sasa lazimu wapende watu wa kheri, lakini masikitiko leo watu wa kheri hawapendwi. Watu wa kheri hawapendwi. Kwa sababu nini? Utapata mtu anamchukia shekhe, kuna muhafizat, kuna vishawishi. Ima kaja mtu kamfitini, kamchanganya, akawa anamchukia shekhe. Kwa nini mimi namchukia yule bwana? Kwa nini bwana? Nasikia wale watu ni wabaya, lakini hajui kazi yao, hawana lolote wale, dini yao wale ni vurugu tu, kutukana watu, kuambia watu wajinga, kuambia watu hamkusoma. Sasa ukaona mtu akapewa maneno na watu, naye akaja akachukua mambo kama yale, ukamwona mtu amekununia, zungumzi na wewe, kumbe nini amepewa. Lakini akija kusikiza darasa, mara anaona mambo ya kawaida tu. Sasa hii ndio alwala. Sasa inatakana Waislamu wapendane wao kwa wao, wala haitakani Muislamu aichukue hii alwala ampelekee mtu ambaye si Muislamu. Kama itakavyokuja katika swali sema, hal tajuzu, je inafaa muwalatul kuffar, kuwapenda makafiri, wa nusratuhum, na wanusuru. Yani je inafaa kuwapenda makafiri na kuwanusuru? Sheikh asema la tajuzu, la tajuzu, haifai muwalatul kuffar, kuwapenda makafiri, wa nusratuhum, yani wa nusratuhum, na kuwanusuru. Hii jambo halitakaniwi. Yani mtu anajulikana wazi ni mtu anachuki na Uislamu, ni mtu anapiga vita Uislamu, alafu mtu anampenda na kumnusuru. Na hii inaingia vile vile katika masala ya watu kuangalia mipira. Anaweza kuangalia mpira kapenda ile mchezaji, na aweza kapigana kwa ajili ya mchezaji. Katoa mfano mtu, hawa wachezaji siku hizi saa nyingine wanajisonga nywele katika vichwa vyao. Sasa kuna mmoja anaweza kusema yule mfano kama mwanamtano. Hii ilitokea ikatajia la mwanamke, ukaona watu ndani ya banda la viji watu wapigana Kwa nini umemwita mwanamke? Kwa nini? Hili mimi nazungumza haya mambo nilishuhudia. Sababu zamani tulikuwa wadogo tulikuwa tukiangalia pia. Nilishuhudia nikayaona watu wapigana. Kwa sababu nini? Kwa sababu Cristiano Ronaldo alivyokuwa Manchester akisonga nywele, jamaa kama yule afana kama wanantama. Kwa nini ikawa ni vita? Haya sasa mpaka watu wapigane kwa ajili ya yule bwana ambaye si Muislamu. Hii inatokea. Hii ni kuwapenda. Au kama na mtu kavaa shati au jazi ya mchezaji, hii ni ishara wampenda. Kwa sababu kumpenda mtu si kusema kuwa mimi nampenda, ishara utaonekana wazi, kutembea, kuzungumza, kucheka. Kuna watu wanacheka kama waimbaji. Wako watu tulikuwa nao, tulisoma nao, mtu anazungumza kama mwimbaji. Vipi? 50 Cent mtu anampenda, akizungumza anazungumza vile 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 vile, na anavaa nguo zake. Kwa Eminem mtu anavaa nguo zake vile vile. Hawa waimbaji ambao maarufu, sababu ukiishi hizi nchi zetu utawajua hao. Kama wale watu ambao wanaishi nchi za Waislamu kule wanawajua wale waimbaji wa Kiarabu. Na huku kwetu kwa sababu wale hatuwajui sana, tuwajua kuna Umu Kulthum, ni wajua hao waliotangulia. Lakini huku kwetu wengi utawajua kulingana na ile mazingira. Mazingira ni kuwapenda. Leo ninaoneshwa klipu moja na mzee wetu hapa juu maarufu, ifanyika Qatar. Waarabu sio kwa anashirikia mambo gani wa Qatar kule, aimba nyimbo ya Bob Marley, No Woman No Cry. Aimba nyimbo hiyo tena pia tena shika na gita piga titi, alafu aimba kama vile Bob Marley vile vile, alafu watu waketi. Sasa nini alwala nini kuwapenda makafiri. Sasa ni jambo la hatari kabisa, kwa sababu mtu utakayempenda ndio utafufuliwa naye, tujue hiyo. Sasa ikiwa mpenda Bob Marley utafufuliwa na Bob Marley siku ya kiyama, na ikiwa mpenda sahaba utafufuliwa na sahaba. Sahaba ni watu, sisi tunasema wale ni salafun talih. Kuna Bob Marley na wengineo, na kuna salafun salih. Kuna salafu wazuri na kuna talih. Salih na talih ni vitu viwili tofauti, yani baina thara wa thuriya, yani baina nyota na mchanga, tofauti. Adidani la yajtamiani, vinyume viwili haviwezi kusanyikana katika sentence moja. Huwezi kusema sasa ni usiku na mchana. Eka wazi ni usiku na ile kasi. Unajua Sheikh Abdurrazzaq wafaqallah asema itabidi wakati mwingine uzungumze lugha mtaani ili ueleweke. Inakubidi wakati mwingine uingie mpaka watu waelewe. Yeye alizungumza maneno hayo tukayanyaka, tukasema inshallah tutayatumia. Sasa ndo hapo. Sasa kuwapenda makafiri hili ni kitu cha hatari, ni kitu si kizuri. Ndio hapa Allah Subhanahu wa ta'ala asema, qala Allah ta'ala, Allah Subhanahu wa ta'ala asema waman yatawallahum, na wale ambao watakaowapenda, minkum, miongoni mwenu nyinyi Waislamu, fa innahu minhum, naye ni miongoni mwao. Ndio kaona wanafiki wakaingia huko, kwa sababu wanafiki walikuwa kuna mapenzi mawili, huku wako kwa ajili ya Uislamu wanusurike, na kule nako wako ili wachukue habari zipeleke kule. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna ala bani fulan, hakika watu wa bani fulan, laysu biawliyai, hawa si katika watu wangu, yani hawa si katika vipenzi vyangu, si katika nini vipenzi vangu. Ndo kaona Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu alitaka kuoa binti ya Abi Jahl. Fatima radiyallahu ta'ala anha akaenda kwa Mtume kumshtakia, akamwambia huna habari, Ali ataka kuoa mke wengine. Kwa nani? Kwa yani Abi Jahl. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na kukasirika. Akasema haiwezekani baina mtu mmoja akusanye vitu viwili, baina mtoto wa kipenzi cha Allah na mtoto wa adui, yani haiwezekani. Ali ibn Abi Talib hakuoa. Lakini mtu mwingine aweza kaoa. Mfano katika maswahaba aweza kaoa, lakini kulingana na sharafu, na yule bwana alivyokuwa na nini? Wovu. Sasa hii si mchezo. Leo Waislamu kwambia mimi nitamsilimisha alafu nimuoe. Waislamu wako tele shekhe, Waislamu wako tele. Sijiingize katika mabalaa huko. Baadaye alafu ukaja ukaingia katika mkumbo wao. Kwa sababu watu kujiingiza katika hawa wanawake na mtihani, wanawake na wana fitna. Takutia katika mtihani kabisa. Uonekane tena huna swala tena wala sunna tena huonekani. Uko nyumbani tu kila siku. Ndio yale akayazungumza mwishowe mkoa wa vishwa leso sasa. Sababu leso za wanawake kwa mwanamume atoka nje kwa leso. Huku kwetu tunaomba hayo. Si picha nzuri kujifanyisha na wanawake. Kuna mtu atoka nje na leso apiga mswaki. Nyamjona? Huku pwani. Au saa nyingine anaweza akatoka kaenda paka dukani piga leso yake. Hawana jambo. Sio piga watu na maneno yake. Angalia yako, usiangalie yangu. Maana ile sijui ile nani alileta mambo haya. Zile leso zile mimi nazifuatilizia kule nyumbani. Kila leso kiangalia ina maneno tofauti tofauti. Hawa Waswahili wa maneno mengi sana. Wengine anaandika tamu ya samaki ni mwiba wa kutema. Leso hiyo. Sasa ndio hizi wanawake kuja kuswali nazo msikitini mtihani. Sawa kama ni mafumbo wanapigana. Mtasoma hili, soma hili, soma hili. Lakini Allah musta'an. Sahihu rawahu Ahmad. Nukta nyingine. Sasa kabla sijaingia hapo, Sheikh Saleh Fauzan aliulizwa swali. Je, yafaa Muislamu kuvaa nguo imeandikwa jina la kafiri nyuma yake? Sheikh Saleh Fauzan akasema hili jambo halifai na hii inapelekea kuwa huyu bwana nampenda huyu. Alafu akaendelea Sheikh Saleh akasema vile vile Muislamu jina lake mathalan kwa hiyo fulani mathalan Muhammad au Ali, alafu akavaa nguo akaandika jina lake, pia hii haifai. Sasa ikiwa mwenyewe kuandika jina lako haifai, mimbabi au ile haifai. Haya ameelezea katika risala yake Alwala walbara, na risala ndogo kazungumzia hiyo alwala walbara. Vile vile akataja katika nukta nyingine ya makosa Waislamu wanaofanya kusema Wakristo ndugu zetu au Mayahudi. Kasikia mtu akwambia ndugu zetu Wakristo, ndugu zetu Mayahudi. Sheikh Saleh Fauzan asema hili jambo pia ni jambo la makosa. Si ndugu zetu. Si ndugu zetu. Sema tu watu fulani, usitaje ndugu zako. Hili ni kitu ambacho wale makafiri. Lingine asema shekhe, man huwa alwali? Nani wali? Alwali nani? Sema alwali huwa almu'minu taqi, ni muumini mcha Mungu. Huyo ndo wali. Muumini mcha Mungu, bimaana asiwe mshirikina wala asiwe kafiri. Alafu attaqi awe mcha Mungu, bimaana asiwe asi. Kiwa ni mtu ambaye avutavuta mabangi mabangi, kula kula miraa, matambu na ugoro, tumbaku hizi, alafu asema ati ni wali. Yule ni wali shaitani, sio wali wa Allah. Ndio Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala Akatunga kitabu akakiita Al-Furqan baina awliya'i Rahman wa awliya'i Shaitan. Kitabu hichi Sheikh Abdul Razak hafidhallahu ta'ala amekifundisha Masjid Nabawi. Keka Al-Furqan kutenganisha baina mawali wa Allah na mawali wa shaitan. Akataja dalili nyingi sana. Ndio kaona hawa watu wa Maulidi wanamchukia sana Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, chukia kwa sababu kawakandika, kawatandika sawa sawa, yaani anapiga na mboko, hawezi kuinua vichwa vyao, hawezi. Waliobaki kwa wao tu ni kumzungumza tu vibaya tu. Lakini Sheikh Islam vitabu vyake vipo, fungua zungumza mambo yule bwana, wallahi hakutakuja tokea mfano mtu kama yule. Yule bwana alikuwa na mambo yake ya ajabu. Sijui angekuja oa angekuwaje, maana hakuoa. Wenzake maulama wengi wameoa, yeye hakuoa. Na tuletea mambo haya, leo angeoa ingekuwaje? Ni mwanachuoni mkubwa sana. Mpaka alikuja vuka katika ile wanasema madhehebu yao, ile kuja toka katika madhehebu yao, akawa sana bainisha. Maana alikuwa asili yake ni Hanbali, wakati mwingine akiona haki kwa wengine anafuata. Watu wakaanza kumgomea, akasema sasa nzidi sasa. Pia madhehebu anaacha. Kana waambia kufuata madhehebu ndio tumeamrishwa. Sheikh Rasul, Sheikh wangu ni mtume na njia yake ni kumfuata. Bas. Ndio hapo. Kiangalia masala yote, mathalan mtu akicheka katika swala. Masala hii mtu kucheka katika swala. Ukisoma masala haya anakutajia Alhanabila watu wao wanazungumza nini? Alafu anakuja Shafi'ia watu wa Shafi wanazungumza nini? Alafu anakuja Malikia wanazungumza nini? Alafu anakuja Ahnaf wanazungumza nini? Kila dhehebu anataja dalili zake. Alafu anaanza kubainisha. Alafu anaanza kutoa kauli yenye nguvu kwa ijtihadi yake. Kwa mchezo. Elimu hii. Na alifungwa huyu, katiwa ndani ya jela miaka 16. Miaka 16. Watu wanaacha, wanachoni wengi waenda kwake. Kalia. Na mfungwa na hawa watu maulidi, hawa ndio walileta balaa. Kisa kilichosababisha Uislamu kufungwa ni masala aliposema haifai mtu kufunga safari kwenda katika makaburi na kwenda kuomba mambo baraka, hii kitu kifai, hilo likamchongea. Vile vile kusema talaka tatu inahesabika moja, pia hii kwa peleka nini? Kaambia wewe na Umar, yani wewe na Umar nani mkweli? Yani wewe mpinga Umar. Wakawa kisa chake ni maarufu, wakawa ni kupandishwa katika ngamia au punda, wanapigwa kwa mawe na huko watu wanawacheka. So sera yake huyu, yani alidhulumia dhulma, lakini ameacha athari kubwa sana. Sasa kama anavyosema Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah ta'ala, Sheikh huyu ndio imetokea dola kamili ya Saudia ya Muhammad. Saudia ukichunguza vitabu vyake vingi vya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah kufundisha. Sasa ukienda Saudia, ukienda haji au ukienda umra, ukienda katika ile Waziri al-Awqaf, waweza wanakupa vitabu vyake vyote ukivitaka, pewa bure vote, wakfu vitabu wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Ndio kaona Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala naye vile vile kaathirika na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sasa vile vitabu vyake Muhammad Abdul Wahhab akaanza kuifanya talkhis, kuifupisha, ndo akatoa hizi usulu thalatha, qawaid al-arba, masahil jahiliya, usulu sita na vinginevyo.
Akatoa, lakini amechukua kutoka kule kwa msingi. Sasa ni Sheikh al-Islam wa Mufti al-Anam rahimahullahu ta'ala. Alikufa akiwa anasoma sura gani? Nisaidie. Chemsha bongo kidogo. Anasoma sura gani alipokufa? Nitawasaidia kidogo. Qaf, kushuka Qaf mpaka chini. Sura za hapo hapo. Suratul Qamar. Aya gani? Aya mwisho mwisho, mwisho mwisho. Aya za mwisho mwisho hizo. Baki kama ni aya kama mbili au tatu. Simehifadhi jambo. Nenda mbele. Sungia sungia. Fi maqadi sidqin inda, hapo alipofika katika aya kama hii akakata roho. Rahimahullah ta'ala. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wallahi historia yake inatakana Muislamu hasa hasa talib al-ilm aisome sana. Akimaliza asome, akimaliza asome. Wala kuna faida. Msidanganye na watu kwambia ukimaliza kitabu mara moja kiache. Soma mara pili utapata faida ambazo hujapata mara kwanza. Soma mara nyingine hivyo. Kama vile Nahwul Wadhi. Kimpata kama anavyosema Sheikh wetu Sheikh Abdullah, pata mjinga mjinga hivi fundishe. Mwingine hivyo hivyo. Yaani yule mtu ambaye hajui ukimfundisha huyu leo umemfundisha Zaid, kesho ukamfundisha Amr, nyingine ukamfundisha nani, kila ulimaliza utakuwa anha ni Sibawai. So kama vile Sibawai. Kwa sababu kitu nini kila wakati. Sasa itakuwa kuna wakati mwingine itakuwa mwambia tu ile mwanafunzi iqra, soma. Kwa sababu nini? Ishaingia katika maji. Ndio kaona wale mahufadhi walihifadhi sana hadithi. Saa nyingine inaweza kuwa aweza kushika kitabu kana kusikiza tu kwa hifadhi. Sababu ni ile kitu kimeingia kama alivyosema Sheikh al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, asema kwa nini sisi tulikuwa na hifadhi kali? Asema mwanzo ni taufiki ya Allah, kisha kudumu kuangalia sana na kurudia rudia. Yani usichoke, mwache mtu kutumwa ndazimu, mwache. Ukarudia kuiangalia sana na kurudia rudia. Hii inasababisha mtu kuhifadhi kwa haraka. Sasa akatunga katika kitabu hichi, kitabu ambacho katika maneno yake mengine anasema lau kama mtu atembea juu ya maji alasema mimi ni wali, mwambie anta shaitan. Wako wengine wanaozungumza hivi, atembea juu ya maji sasa mimi wali. Si kuna wale Sheikh Rocket wanaitwa. Akamwambia mimi niko hapa lakini adhuhuri nipiga Maka. Ati kwa hapa adhuhuri ipiga Maka wapi? Labda mchawi, labda uwe mchawi tu au mwanga. Kiwezekani kitu kama hicho. Sasa huyu ndo wali. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema ala tanabahi na mujue, inna awliya Allah, hakika mawali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, la khawfun alayhim, hawana hofu juu yao, wala hum yahzunun, wala hawapati huzni. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni wale ambao walioamini wakawa na ucha Mungu. Sasa amanu ndio hiyo almu'min, yattaqun ndio attaqwa, bimaana kullu mu'minin taqi. Nakumbuka tulikuwa wadogo, Sheikh Muhammad Hassan alikuwa akituambia kullu mu'minin taqi, kila muumini mcha Mungu ni wali. Hapa sema La khawfun alayhim, hawana hofu. Kwa nini tukisema hawana hofu? Inaingia wapi? Nauliza swali kidogo. Hofu, hawana hofu kwa kitu gani? Kule wanakokwenda na kuwa na huzuni huko walikoacha. Mathalan akaacha warembo, watoto kirembo, kaacha mke wake, atatokea mtu mwingine mzuri kuja kuwastiri. Hivi ndio ilivyo. Wajua hilo jambo? Ha? Ukiwa mwema wewe na ukiwa mzuri, atatokea mtu kuja wastiri. Na nitawapatia mfano. Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alipokufa, mke wake aliolewa na Ali bin Abi Talib. Na hii ni raddi kwa Mashia Rafidha. Alimuoa Fatima, kama sikosea Fatima, kamuoa. Haya sasa, nyi wasema huyu bwana alikufuru, mbona kwenda oa kule? Leo bali Ali bin Abi Talib katika watoto wake akawaita Abu Bakar, Umar, bali Zaid, bali Umar radhiallahu ta'ala anhu alioa binti ya Ali, Umm Kulthum, kamoa. Lakini hawa hawaelewi watu. Ndio mmoja katika salaf rahimallahu man qala, Allah mrehemu, aliposema kuwa lao hawa marafidha wangeumbwa wanyama basi wangekuwa mapunda. Ingekuwa huko kwa mapunda watu baya sana. Hawa watu wabaya hawa. Hawa waliiba Hajarul Aswad, ile Hajarul Aswad walikuja iba wakimkimbia nao miaka 20 hawa watu. Hajarul Aswad walikuja ibiwa ile miaka 20 wakiketi nao Qaramita hao watu wabaya sana. Tunasikia habari ya juzi wanasemekana walikuwa wamerusha kombora kulipeleka paka Riyadh. Leo lengo lao wataka nini? Alafu huko tunadanganyana bwana, wale Waislamu sio Waislamu. Wale sio Waislamu, wale makafiri. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama waliyi Allahu, hakika yani wali wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa salihul mu'minin, na vile vile wema katika waumini. Yani atakana mtu awe vipenzi vyake, mtu awe kipenzi chake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu unampenda Allah na watu waumini. Takani mtu upende asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni madhara. Sahihun rawahu Ahmad. Lakini kama nilivyoelezea, Sheikh al-Islam ana risala kama hii kitabu amezungumza masala haya, na hii ni muhimu kwa mwanafunzi akipata kitabu kama hichi. Nadhani Sheikh Saleh Al-Fauzan kama sijui ana tahqiqi yake pia muhimu sana. Hii ni kama nondo yako unaiweka. Siku ukiwa unaenda sehemu fulani kuna masufi, unaanza kuwatandika kidogo na kutolea khutba, maana kitabu kikubwa kikubwa sana, na angekileta kwa mtiririko aya na hadithi. Sema leo inshallah khutba leo tutazungumza mawali wa Allah, nataja hadithi aya na hadithi, alafu kisha mawali wa sheitani, taja vitu vingi tukawa ndio akataja mwingine katika wale wanaosema mawali wa shetani ni yule mtu ambaye asema mimi sifati Qur'an wala Sunna. Kwa mimi sifati Qur'an wala Sunna, mimi shafika katika daraja ile ya yaqini ile, basi kwangu mimi siamrishi wala si, yani niko au wenye kufuata Qur'an na Sunna ni maawamu, watu wa kawaida. Watu wa kawaida hao ndio wafuate. Ama sisi wanaposema ana al-kabiru fa'adhimuni, mimi ni mkubwa nitukuzeni.
Kwa watu wanafanya jambo ambalo si zuri. Nakumbuka kuna siku moja Sheikh Abdullah akatuelezea ziwani kule kitambo, yani 209 208, akasema Aliyaman kule kuna mmoja anajiita kuwa ni walii, asema ni mzee. Sasa wakawa kila mtu wanafunga foleni, izdihamu, yani foleni watu wanaingia. Sasa yule mzee anatoa nyute. Sasa zile jamaa anachukua moja alafu anajipaka. Sema kuna baraka. Jitia maradhi, hakuna baraka. Sasa maulama wametofautiana baina tahniqa wametofautiana. Yuko kauli mbili za maulama. Mtoto akizaliwa, ilikuwa Mtume sala sallam akila tende ile alafu akimpa changanya. Je, hii ni sunna au ni hasa kwa Mtume? Sheikh Abbad wafaqahullah asema hii ni hasa kwa Mtume, sababu Mtume sala sallam mate yake ilikuwa ni baraka. Lakini si leo tamtia mtoto wako TB wewe wala miraa na mabangi alafu hajafanya mambo haya. Haya ndio ijtihadi ya Sheikh Abdul Muhsin Abbad wafaqahullah. Usifanye jambo kama hilo. Unaona matatizo wewe, alafu baadaye ya mtoto wako mdogo mpate matatizo anaanza kuchemua tu. Na unajua mafua kwa mtoto mdogo ni mabaya zaidi. Baya zaidi kwa mtoto mdogo. Sasa hii kitu Sheikh akaizungumza hii. Nukta tukomaliza nayo, bimadha yahkumu almuslimun, Waislamu wanahukumu kwa kitu gani? Sema yahkumu almuslimuna, Waislamu wanahukumiwa au wanahukumu bilqur'ani, kwa Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal hadith sahih, na hadith iliyo sahih. Hapa asema sahih kwa sababu kuna hadithi nyingine si sahih na hazifai kutumika. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema wa anihkum bainahum, na hukumieni baina yenu nyinyi, bima anzala Allah, kwa yale ambayo aliteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Masikitiko makubwa, Waislamu hawataki jambo hilo. Waislamu wa leo hawataki jambo hilo. Na hii tatoa na mifano. Ukiwa ni masala mirathi, basi ukatokea mpasuko mara mbili baina ya Waislamu. Wengine wasema tuhukumiwe na tuende kwa kadhi, wengine wasema twende kwa serikali. Na hapa wajua hukumu ziko tofauti. Ukienda kiyuku kiserikali ni equal, kila mtu anachukua sawa. Na katika Uislamu hakuna kitu hicho cha usawa, hakuna ati usawa jinsia, mambo gani, hakuna kitu hicho. Huu ni uvundo, jambo ambayo wanalieneza wao kuwa hurriyat al-i'tiqad, atasema tuna uhuru wa kuabudu, ad-demokratia hiyo wanaita. Ndio Sheikh Muhammad Aman al-Jami akasema ad-demokratia laysat min al-islam fi shay. Akatunga risala akasema hii demokrasia haina fungu lolote katika Uislamu, demokrasia ni ukafiri. Leo utampata Muislamu, mimi nataka demokrasia. Wajua wewe, ikiwa demokrasia unaikubali basi uko radhi mtoto wako wa kivulana akatafute mvulana mwenzake amuoe. Ndio hiyo demokrasia. Au sihaka, mwanamke na mwanamke. Sasa watu wanazungumza maneno mengine lakini hawajui. Huu ni ukafiri. Huu ni ukafiri, si katika mambo ya Uislamu. Kama na mtu asema mimi nataka niishi sehemu nchi za wanavyotekeleza demokrasia. Wewe unajua demokrasia wewe? Yaani watu wana uhuru kufanya wanachokitaka. Wakiamua watembee uchi, watembee uchi. Lakini masikitiko makubwa Waislamu kutofahamu dini ndio utapelekea mambo yao. Sasa ukaona Mwingine asema mimi sasa aliyokufa ni baba, ni mume, ameacha wake wanne. Sasa sisi wake wanne tukiwacha sasa tuna watoto, itabidi sote tupate thumuni, yaani tapiga 1/8 wote wale wanne. Hii haiwezekani. Vipi tupate tushirikiane kwa hii? Ona, na wale nao watoto nao, mtoto wa kiume anapata zaidi ya mtoto wa kike, vipi itakuwa vipi hapo? Sawa hawataki. Sema awacha tuende kule tupate sawa sawa. Nendeni lakini moto. Mtakula lakini moto ujue wazi kwa moto unawasubiri jambo kama hili. Sasa hili jambo ambalo haliruhusiwi kwa Muislamu. Muislamu anatakaniwa ahukumiwe na Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama hapa kwetu hatuhukumu na kitabu cha Allah. Lakini wewe mwenyewe kuna vitu vingine lazima uende na kulingana na sheria. Hiyo ni lazima. Hata kama hii nchi si ya Kiislamu, lakini unatakaniwi kufanya ushirikina, utakaniwi kuzungumza uongo, kula riba, kusikiza muziki, hizi zote. Kwa sababu sheria yako imekukataza na wewe unajiweka kulingana na sheria. Lakini utakupata mtu akwambia hizi sheria zimepitwa na wakati. Tukwambia hizi katika wale mailmaniyin, kwambia hizi sheria zimepitwa na wakati au kwa hali ya sasa haziwezi kufanyika. Zimepitwa na wakati. Ati wasema mwanamke asiwe kiongozi vipi? Mbona nchi fulani, mtu asema mbona nchi fulani iongozwa na mwanamke? Sasa wewe wamkosoa mtume? Wamkosoa mtume? Wanawake wafai kwa viongozi. Na lao kama wanawake ingekuwa viongozi makhalifa, basi wangetangulia masahaba wa kike wakaingia katika uongozi. Lakini hawafai kuwa viongozi. Sasa katokea watu leo kuna Qaradawi na wengineo wakasema wafaa. Na hii mtume ameizungumza wakati wake tu, lakini hawafaa mwanamke kwa kiongozi. Sasa amkosoa mtume. Sasa maulama wakisimama wakimkandika na kumtandika huyu bwana Qaradawi, watokea watu wenye kumwabudu Qaradawi. Tuheshimu wanachuoni. Sasa mtume antukana, mbona kuzungumza? Ndio mimi nikamwambia Dar es Salaam, hawa si watu wa sunna, ni watu wa bid'a. Ni watu wa bid'a. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala alikuwa na maneno yake mazuri akisema, sharru nas, watu waovu, man tashabbaha bi ahli al-haq, ni wenye kujifananisha na watu wa haki, yuhimu annahu minhum wa laysa minhum, wakiwadanganya watu kuwa ni miongoni mwao na ile hali halisi si wao. Na ndio hawa sawa mvango ya sunna, lakini manguruwe au mang'ombe. Sawa watu wabaya. Fadhali yule mtu ambaye anakupinga kwa uwazi kuliko mtu ambaye anakufanya khiana. Mtu mbaya aketi na wewe hapa, lakini kumbe ni adui baya zaidi. Ako yani anakusubiri tu ugeuke tu kwa kukata kichwa chako. Haya mambo nayazungumza kwa sababu nayazungumza ni picha halisi. Mashehe zetu wangeuawa, Sheikh Kasim Mafuta na Abu Hashim wangeuawa na nani? Sasa angalia mpaka mtu shekhe anakuja kusomesha dini, wataka kumuua. Wewe wataka nini? Shekhe akufundisha dini wamuua. Watu wa fikra umuue. Anini? Tukaambiwa hizi fikra zimeenea. Sasa tukisafisha watu tuambiwe tuelezea watu hali halisi ilivyo. Sasa watu watakana wawe na intibah, wazinduke na hawa buneati tariq, hawa vibaka, hawa babaishaji. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alimul ghaibi wa shahada, Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa mambo yaliyofichika na mambo yaliyodhahiri. Kwa sababu ghaib ma ghaba anil insan, ni kitu ambacho kilichofichika mtu. Sa mambo ambayo yaliyofichika Allah anayajua zaidi na mambo yaliyo wazi. Anta tahkumu, wewe ndio utahukumu, baina ibadik, baina ya waja wako. Sa mtu ajue hapa duniani afanye mambo yake ya uwizi, Lakini ajue wazi kwa siku ya kiyama hana mahali pa kukimbia. Hapo utafanya mambo yako, uwa onga mtu kotini, lakini siku ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikifika kule huwezi kukimbia. Utakimbia wapi? Upatiwe haya dunia nzima, akimbia, utakimbia wapi? Huwezi. Sasa mwanadamu atakana na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Muislamu halisi ndio kuhukumu na kitabu hiki. Leo ile nchi ya Saudia wanajitahidi, wanahukumu na Qur'an na Sunna. Kuna watu Waislamu leo wawachukia. Yaani akisikia Saudia sema watu makafiri hawa. Angalia nchi za Kiislamu vile zilivyoharibika, wao waketi tu kule. Wewe una mchango gani wafanye? Wewe unazungumza wewe na una mchango gani? Sio swala ya tende za Saudia zikija hapa Ramadhani. Zile tende zatoka wapi? Qatar ndio wanatoa kitende. Au Imarati. Au Kuwait. Wanaleta tende ni Saudia na wao ndio watu wa kwanza kuzila. Tena wazipapia na wengine kuzila tende na wali. Ala tu. Lakini aanza kuizungumza Saudia ina mambo mangapi imeifanya ndugu zangu Waislamu? Mengi. Hatukatai ni viongozi, hatukatai watu huteleza, hatukatai. Sheikh Saleh Al-Fauzan wafaqallah asema nyinyi mtaka nini? Mtaka nini? Hawa si malaika. Hawa si maasumin, wakosea pia. Lakini kuna khairi nyingi sana tuipata pale. Saudia kuna khairi nyingi. Lakini watu kwa kutiwa maneno na hao Ikhwan Muflisin, Islamic Brotherhood, kama mwana mtu aingiwa na hamasa na kuizungumza Saudia na kuitukana vibaya. Sababu ile nchi ina maana kabisa, sijui nini. Haya, wewe nauliza umfanya mchango gani wewe sasa hivi hata ukizungumza sema mchango wako nitoa. Huna. Mchango wako ni ile kufanyika harusi yako ni lazima uwe kitaarabu. Sitoa na mambo yetu taarabu. Watu wanakula miraa. Harusi zetu ziona mangapi harusi tutazifanya? Tujifananisha na wale al-gharb, makafiri. Lakini watu wazungumzi. Lakini leo kitu kitokea jambo mtu anaweza kupiga kelele, sema dini ishukishwa kule bana. Dini ishukishwa kule. Kwani ikiwa dini ishukishwa kule ndio nini sasa? Mitume ya Allah hakuketi Saudia peke yake. Kwa mitume ya Allah ameketi Al-Yaman. Hizi nchi zote za Kiarabu mitume ya Allah ameketi. Mbona mzungumzi? Lakini ukichunguza hii kina kitu usufi usufi na ushia ushia ndo hapo. Mtu ikiwa ni mkereketwa mpambe watu hapa na mshia Muirani ndo atakuwa na chuki. Lakini mtu atakana ile nchi aipende. Lao mtu akipata nafasi akiona pesa zake aende kule au la zaidi. Sio Waislamu utaona mtu apata na pesa zake aenda Nuzha, aenda matembezi, aenda Amerika. Aenda fanya nini kule Amerika? Sasa ndaangalia dunia. Kule kuna moto. Wale makafiri ndugu zangu Waislamu wale wanatamani waishi nchi zile za Saudia lakini hawawezi. Kule kwao kumewashinda kule. Kwa sababu kwa nini? Ile sheria yao waliiweka ile. Ile demokrasia ile pia yao sahihi imekuwa kwa wao inawachanganya. Ile ile sheria yao. Sasa angalia ya jambo lililotokea kwa wao, inkuwa sasa wasema wanawake wamekuwa wengi, wanaume wachache. Sasa tufanye nini? Aya, sihaka, lesbian, wanawake kwa wanawake waoane na wanaume kwa wanaume waoane. Wanafanya kule. Sawa, wanapata madhari, lakini akija kwa Uislamu hakuna mbali. Sasa kule kuna nini? Sasa wewe ukienda kule ukamchukua mtoto wako ukaenda ukawalelea kule, huyu mtoto wako atakuja kuwa adui yako. Kwa sababu kujafika wakati kibalehe huwezi kumkontroli. Mtoto ana jambo lolote atakalolifanya. Akiingia nyumbani kwake, akija na mtu yoyote, huwezi kuzungumza chochote. Hazungumza uone. Hiyo kutia ndani. Akamwambia yule alinyima haki yangu. Haya. Mimi nataka kuabudu jibwa, yeye anataka kuniambia niabudu Allah, sitaki. Twende. Akutia ndani. Na watiwa ndani wafungwa. Sasa ya nini kule? Ndio maulama wakakataza watu wasende kule. Labda uende kule kwa ajili ya kitu fulani, matibabu. Lakini masala kwenda kuishi, usiishi kule mahali.
Kule mahali mkubaya, lakini watu kwa watu kwambia, kuna mmoja akwambia maadamu watoto wangu waniletea senti mimi sijali, hata wakiwa makafiri mimi sijali, maadamu na senti zaje, mimi hata wakiwa makafiri mimi. Huyo wajua ni nani? Huyo maliza Jamia Islamia, mwizo zamani nayo. Maliza Jamia Islamia. Maliza Jamia Islamia, ampiga miaka 10. Azungumza wewe naye. Sasa hata watoto wangu kijana mimi sijali. Haya sasa. Sali Allah Allah ndugu zangu Waislamu, nchi zile yani mtu azione tu hivi hivi, asijiingize. Kuna balaa na kuna vituko. Na kawaida makafiri kila siku Allah Subhanahu wa ta'ala anawaingiza katika nyoyo zao fi qulubihim ru'b, sanulqi fi qulubihim ru'b, asema tutawaingiza katika nyoyo zao hofu. Maadamu waoje kwa Uislamu wanakuwa na hofu. Leo anamuona kafiri, mara amuona amemuoa mwanaume kwa mwanaume, mara amuona na kunywa tembo, mara amuona yufanya hivi nini nani, anasikiza muziki. Kuna hofu iko nayo ndani ya moyo wake, na hiyo nini? Aache ule ushirikina wake, ndio hataki, azunguka huku na huku na huku. Baadaye akija kusilimu ile hofu yote yamtoka. Sasa mtu akamwambia bana, mimi nataka kaishi kule mahali, si kuna raha. Kuna raha gani bana? Uchafu fadhali huko tuna fadhali kidogo, ule uchafu wa kufata mwenyewe, uchafu wa kufata mwenyewe. Sasa hii zangu Waislamu, hii itabidi ifanye muhadhara, watu kutahadharishwa na zile nchi zile. Zile nchi zile si nchi za kuishi. Ikiwa wale wazungu wenyewe tumeishi nao kule, ikifika wakati wa likizo, angalia mzungu atoka nchi za uzunguni, watu wakati wa likizo ile sama watu wanarudi zao miezi mitatu, wao hawendi. Wakamwambia tuko radhi tubaki hapa Suria, hatuendi huko. Sasa mtu ahofia nafsi yake. Wala anafia nafsi yake. Lakini mtu asema mimi nataka nione. Na watu wengi wakienda kule wataka dunia. Chafu chafu, mtu mchafu mchafu ndo ataka kule. Sawa, nataka kupata tupoti. Nadhani nitakomea kwa hapa. Muda ushafika. Wakati ushapita. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.